Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kutokana na muqawama au wana mapambano ya Kiislamu na misimamo imara ya wananchi wanaodhulumiwa na wenye nguvu wa Gaza, kadhia ya Palestina sasa imevuka mipaka ya ulimwengu wa Kiislamu na kuwa suala la ulimwengu wa ubinadamu. Yes. Suala la Palestina ni suala la ulimwengu wa ubinadamu. Kwa nini anasema hivyo Rais Ebrahim Raisi? Anamaanisha kwamba kwenye hii dunia kuna watu lakini hawana utu. Kwenye hii dunia kuna binadamu ambao hawana ubinadamu ndani mwake. Kuna binadamu ambao ni wanyama ndani mwao. Kuna wanadamu ambao wamekuwa na roho za kinyama. Hao ndo anaongelea kwamba hawalijui kabisa swala la Palestina na wala hawaliongelei wala hawalijali kwamba ni jambo lipo na linahitaji ufumbuzi. Unabisha? Nitakumbusha kidogo. Twende mpaka Urusi. Juzi watu wanne wakiwa na bunduki wakaingia kwenye mjengo wakafyatua risasi wakaua watu zaidi ya 150 na kujeruhi zaidi ya watu 200. Unaweza ukaniambia kwamba watu hao wanne wana binadamu kweli? Hao watu wanne wana utu ndani mwao? Hao watu wanne wanaweza wakawajali wa Palestina na kinachoendelea kule? Jibu unalo we mwenyewe. Sayyid Ebrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, jana Jumatano alikutana na Ismail Haniyah. Unamfahamu Ismail Haniyah? Kama unamfahamu basi hilo jina litakuwa limekutikisa kidogo. Kama haumfahamu basi mimi nitakufahamisha, na kama ulikuwa unamjua lakini ukamsahau basi mimi nitakukumbusha. Ismail Haniyah ni kiongozi wa kundi la Hamas. Ismail Haniyah ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya wanamapambano wa Kiislamu, yani Hamas. Yuko Iran, amekutana na rais wa Iran. Sio jambo la ajabu kwa sababu Iran ndo nchi pekee kwenye huu ulimwengu inayowasikiliza Hamas. Iran ndo nchi pekee kwenye huu ulimwengu inayowafuatilia na kuwasaidia Hamas. Iran ndo nchi ambayo iko nyuma ikipanga mipango na Hamas jinsi ya kupambana na Israel. Unabisha? Kama unabisha, nitajie nchi nyingine yeyote ile ambayo nasikia kwamba kiongozi yeyote ile wa Hamas ameenda kule wakakaa wakapanga jinsi ya kupambana na Hamas. Unabisha? Nitajie. Unabisha? Niambie hiyo nchi ambayo iko bega kwa bega na Hamas, iko bega kwa bega na Palestina, kama sio Iran peke yake. Na kusubiri hapa. Habari yetu inaendelea kueleza kwamba rais alikutana na Ismail Haniyah ambaye ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya wanamapambano ya Kiislamu ya Palestina, yani Hamas, na kumpongeza kwa mnasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na ushindi na hamasa kubwa ya watu wa Gaza katika kusambaratisha malengo ya utawala ghasibu wa Israel. Ameongeza kuwa watu wa dunia wanaochukia utawala dhalimu wa Israeli na muungaji wake mkuu ambaye ni Marekani, huku wakiwa wanawapenda watu wanaodhulumiwa wa Gaza. Kasema kweli kiongozi. Kasema kweli kwamba Hamas wanapongezwa kwa ushindi. Hamas mpaka leo hii ni washindi. Unabisha? Nitakupa sababu. Rais Ebrahim Raisi anasema kwamba Hamas mpaka leo hii ni washindi kwa sababu wameizuia Israeli isifikie malengo yake. Unaliona hilo? Can you imagine? Hamas ni kundi la wapambanaji 25,000 tu. Wapambanaji 25,000 tu wamepambana na jeshi zima la Israeli kwa muda wa miezi 6 sasa. Unaona jambo hilo? Ni hao hao watu 25,000 tu ambao wameizuia Israeli isipate mateka iliyowafuata. Huo si ni ushindi kweli?
Ni hao hao 25,000 ambao mpaka leo hawajaangamizwa wote na jeshi la Marekani likishirikiana na jeshi la Israeli wakiwa na vifaru na helikopta za kijeshi na silaha za kila aina. Unaona kwamba huo ni ushindi kwa Hamas? Achana na kadhia inayowakuta raia wa Palestina. Huo ni upuuzi wa Israeli, kuua raia ovyo, kuua watu wasiokuwa na hatia. Hiyo ni jadi ya Myahudi. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameeleza kuwa harakati kubwa na ya kivita ya jeshi la wanamapambano wa Palestina katika operation ya kimbunga cha Al-Aqsa ni tukio la kipekee ambalo limetoa kipigo kisichoweza kufidiwa na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Hivi unafahamu kimbunga cha Al-Aqsa? Nikukumbushe kidogo na nikueleweshe. Kimbunga cha Al-Aqsa ni kile kitendo, ni ile operation iliyofanywa na Hamas ya kuvuka mpaka kutoka Gaza mpaka Israeli bila kugundulika na utawala ule. Wakafika ndani ya ardhi ya Israeli wakachukua mateka na kurudi katika nchi ya Palestina. Walifanya vile kwa sababu wao kule walikuwa wamefata mateka, wao hawakwenda kule kuua watu, walitaka wapate wale mateka kusudi mateka wale wawasaidie nao waweze kupata ndugu zao ambao wamefungwa katika jela mbalimbali za Israeli. Hilo ndio lilikuwa lengo lao. Wale watu waliouawa, wale watu 1400, wale watu hawakuuawa na Hamas. Wale watu 1400 waliuawa na Israeli. Helikopta ya kijeshi ya Israeli ikipita katika ukumbi wa sherehe iliwamiminia risasi na kuwaua na kujeruhi Waisraeli wenzao, kisha wakaisingizia Hamas. Mimi nakufahamisha hili, na wewe umfahamishe mwenzako, na mwenzako aende amfahamishe mwenzake, na mwenzake aende amfahamishe mwenzake, na mwenzake aende amfahamishe rafiki yake, na huyo rafiki yake aende amfahamishe jirani yake kwamba Hamas haikuua watu kule Israeli. Hamas yenyewe ilitoa mateka tu. Wale watu 1400 waliuawa na Israeli, waliuawa na jeshi la Israeli IDF. Jeshi la Israeli likiwa na helikopta ndilo lililoua wale watu. Yaani jeshi la Israeli liliwaua Waisraeli, Waisraeli waliuana wao kwa wao. Tuendelee na habari yetu. Amesema kwamba operation ya kimbunga cha Al-Aqsa ni tukio la pekee ambalo limetoa kipigo kisichoweza kufidiwa na utawala wa Kizayuni. Amesema kwamba kile ambacho kimethibitishwa leo na watu wote duniani ni uhalali na kuwa katika haki ya kadhia ya ukombozi wa Palestina na watetezi wa kadhia hiyo, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Halikadhalika amesema dunia imeweza kubaini kuwa utawala utendao jinai wa Israeli ndio chimbuko la ukosefu wa usalama katika eneo la magharibi mwa Asia na ni utawala unaopinga amani. Rais wa Iran aidha amesema harakati zote za kidiplomasia za Marekani na utawala wa Kizayuni katika eneo hilo ni hadaa tupu, na kueleza kwamba leo hii nchi zilizoanzisha uhusiano wa bandia na utawala huo wa kihalifu zimefedheheshwa na kuaibishwa mbele ya watu wao. Ameongeza kuwa matukio ya hivi karibuni ya Gaza ni kashfa kubwa kwa Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi ambazo zinaunga mkono utawala wa Kizayuni unaoua watoto kiholela. Aidha amesema matukio ya Gaza kwa hakika yamefichua utambulisho halisi wa Marekani na Magharibi kwa mataifa ya dunia. Rais Ebrahim Raisi ameendelea kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameashiria pia juhudi kubwa za Iran za kuanzisha mshikamano baina ya nchi za Kiislamu kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Gaza, huku akikosoa udhaifu wa wakuu wa baadhi ya nchi za Kiislamu katika kukabiliana na jinai za Israeli dhidi ya Gaza. Ismail Haniyah, Kiongozi wa Hamas kwa upande wake amepongeza juhudi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina. Amesema jitihada hizo zinatokana na imani ya kidini na ni matokeo ya mtazamo wa kina wa viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Huyo ni Ismail Haniyah. Kaongea na mkuu wa nchi, kaongea na kiongozi mkuu wa Irani, kaongea na rais wa Irani, wanaongea kwa pamoja, wanapanga kuhusu mambo yanayoihusu Palestina. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.